Kanisa. Wale wanazunguka kuzunguka mahali hapa wakifunga hii kanisa, wakifunga watu katika hii kanisa, wakitia magonjwa ndani ya maisha ya watu na kuwakausha. Nataka tuachilie moto katika jina la Yesu. Haijalishi walikuja physically, haijalishi walituma maroho, kile kilifanyika wanajua. Kile wanatumia kinyume na hii madhabahu, kile wanatumia kinyume na wewe, kinyume na mimi, nataka uzunguke ukitaja, ukinguza kila sehemu katika jina la Yesu, na moto wa Bwana utafanya kazi, ikuwe iko nje ama iko ndani, moto wa Bwana utashuka. Watakuja hapa wakipiga nduru, moto wa Bwana utashuka juu yao mahali walipo, wakuwe ni wajangwa, wakuwe ni wachawi, wakuwe ni wa aina gani, kila maroho wanatumia kinyume na madhabahu hii, kinyume na watu wa kanisa hili, kuwakausha ili waishiwe na nguvu ya you are very, acha niwaite, they are very stupid. You are very stupid. Kama unaweza inuka kuomba kinyume na watu wa kanisa ili wasiombe, ili nguvu ya maombi iishe ndani yao, wewe ndio utakauka katika jina la Yesu. Irisi zile unatumia ninaziwasha moto, pame zile unatumia ninaziwasha moto katika jina la Yesu. Hiyo maroho uliendea kwa madivina kuja kumaliza nayo kanisa, ninairudisha kwenu, wewe pamoja na madivina mulipuke katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu yenu haitatumika tena kwa jina la Yesu. Madhabahu yenu ninaikausha, mahali ilipo ninaikausha kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu haitafanya kazi tena. Kama Mungu aishivyo, kama mimi mtumishi wa Mungu nilivyo, niishivyo, madhabahu yenu haitatumika tena kwa jina la Yesu. The authority and power that I'm given over every demons, over every diviners, over every principalities of the darkness, in the name of Jesus. Nimewaona na nimejua siri zenu ya kwamba ni kukausha watu ili wasiingie katika nyumba ya Bwana, kukausha maombi ndani yao, na ndio maana mnawatia udhaifu. Hirizi zenu zichomeke, hizo vitu mnatumia, hizo sadaka mlitoa zenye hazina harufu, ninazikausha kwa jina la Yesu. Anga zenu, mbinu zenu ninazibomoa kwa jina la Yesu. Rabazakatalaba. Nataka mtu mmoja azunguke hivi. Ukiomba pale nje, uzunguke na unene, chukua maji. Nataka uchukue maji pande hiyo katika jina la Yesu. In the name of Jesus, with the authority and power that we have been given by the Lord. Nataka uchukue maji, na hiyo maji naitakasa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Natangaza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, ikakonduka na kuwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Kila madhabahu mulieka, kila falme mulizieka, ninazikausha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, falme zenu ninazimaliza nguvu. In the name of Jesus. Mnaweza inukia madhabahu yoyote ya Athi River, lakini hii madhabahu hamtacheza nayo. This is an altar of God. You cannot joke with this altar. And I am speaking to you because you are hearing this voice in the name of Jesus. Katika jina la Yesu ninakausha falme zenu. Nataka uzunguke tu nje ya kanisa, uzunguke hivi, ukamwage maji huko nyuma katika jina la Yesu, na unatangaza katika jina la Yesu, falme zote zinazofanya kazi kinyume na kanisa, kinyume na watu wa Mungu, ninazikausha kwa moto wa Roho Mtakatifu, nazimaliza nguvu kwa moto wa Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Devil, I render you powerless in the name of Jesus. Divina, divina, divina. Na nyamazisha kinywa chako, napoteza sauti yako na maneno yale uliyatoa kwa kinywa chako, kunena kinyume na washirika, kunena kinyume na hiyo madhabahu, na kanusha hiyo maneno, na kausha hiyo kinywa chako. Utatafuta maneno katika kinywa chako na utayapata katika jina la Yesu. You are joking with fire, and the fire of God will be on you in the name of Jesus. Oh, rabababababa. Rikata labayanda, rakata lababazaya. Yesu, Yesu, Yesu. Moto wako uko juu ya wote wanapigana na watu wa kanisa. Nataka utangaze ya kwamba hautakamatwa, hautafungwa kwa njia zozote zile. Mali yako haitafungwa kwa njia zozote. Urithi wako hautakamatwa kwa njia zozote. Nguvu za Mungu ndani yako hazitapigwa kwa njia zozote. Yesu, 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 Yesu.
Yesu, Yesu. Hiyo miguu inatembea. Baba. Hiyo miguu haitakuwa na uwezo wa kutembea tena. Kwenda kunena kinyume na hii madhabahu haitawezekana tena. We are not here to fight men and women of God. We are here to fight against spirits that are fighting against us. And not us who will fight, but the fire of God in us will fight those spirits. In the name of Jesus. Power and authority that we have been given will work on our behalf. The Spirit of God that is in us will speak on our behalf in the name of Jesus. Watakuwa wanataja jina Josephine wanalipuka. Watakuwa wakitaja jina lako wanalipuka. Maana jina lako sio la kawaida. Hauwezi nipeleka kwa madhabahu ya kishetani kuita jina langu hapo. My friend, I cannot do that. You cannot do that. What are you trying to do? Are you trying to touch the anointed of God? Are you trying to touch the people of God? It will never happen. In the name of Jesus. If my father liveth, as the father that I bore to live it, that will never work. In the name of Jesus. Nimesema asubuhi ya leo, if you are trying to fight a battle, fight a battle knowing what you are doing. Kwa sababu huwezi pigana vita uzielewi. Unapigana vita ambazo uzijui, hauwezi ukapigana. Sisi tunaelewa ulimwengu wa rohoni na tunajua kile tunafanya. Hatubahatishi kwamba nguvu za Mungu ziko hapa. Hatubahatishi kile tulituma kufanya hapa. Hatubahatishi nguvu za Mungu vile zinafanya kazi. We know because we have done it again again. We have rendered powerless again again, and we are going to do it again and again. In the name of Jesus. Holy Jesus, Jesus. Kuna vitu nataka tuombe. Kuna watu walikuwa wamekamatwa kichwa. Nataka ukamate kichwa chako sahi katika jina la Yesu. Watu walikuwa wametumiwa maroho ya kuumwa na kichwa, waliumwa na kichwa. Haya maroho tunayakausha kwa jina la Yesu. Walikufunga na wakukamata kwa sababu haukujua kile kinaendelea. Nataka useme maroho ya kuumwa na kichwa, wewe si sehemu yangu. Nimekukataa kwa kanisa, nimekukataa kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Hauna nguvu na hauna mamlaka juu yangu. In the name of Jesus. Nataka ukamate kifua. Kuna watu walikuwa wametumiwa maroho, unasikia ni kama homa, kifua iko mzito. Wakati mwingine unasikia ni kama kupumua ni shida. Kamata kifua, kamata kifua na mabafu na zinenea sahi katika jina la Yesu. Kifua chako na bafu zako zisikie sauti ya Bwana ya kwamba hiyo maumivu haitarudi kwako tena. Hizo attack na zikausha kwa jina la Yesu. Maroho yote inafanya kazi kinyume na nguvu za Mungu kutia watu kifua, na maroho ya baridi inaikanusha kwa jina la Yesu. Haitakuwa na nguvu na uweza juu wa waumini wa kanisa. Haitakuwa juu na mamlaka juu ya